Mmiliki wa mabasi ya Super Sami Samson Josia amekutwa katika mto wa Ndabaka eneo la Bunda mkoani Lamadi akiwa amefariki dunia. Taarifa hizi kutoka vyanzo vya habari tofauti tofauti zinasema kwamba mwili huo wa Samson Josia umeokotwa na wavuvi wa samaki jioni ya siku ya Jumatano tarehe 14 2018 mwezi Machi. Watu wa karibu na marehemu wanasema mwili uliookotwa ni wa Simon Josia. Miongoni mwa habari zilizotokea vyombo vya habari Tanzania tangu Machi 9, 2018 ni kuhusu kupotea kwa mmiliki wa mabasi ya Super Sami Samson Josia kwa zaidi ya wiki 2 sasa. Na mapema ilielezwa kuwa gari yake ndogo iliyokuwa ikitumia aina ya Toyota Land Cruiser ilikutwa imechomwa moto katika hifadhi ya taifa ya Serengeti iliyoko mkoani Mara. Siku ya Machi 9 yeye mwenyewe alikuwa hajapatikana. Kwa mujibu wa familia ya Bwana Josia ambayo inaishi mkoani Mwanza, ilidai kuwa siku ya kupotea kwa Josia ambayo ni Februari 27 majira ya usiku, Josia alimpigia simu mkewe na kumwambia kuwa atarudi nyumbani na mgeni, na hayo yakawa ni mawasiliano yao ya mwisho. Mabasi na ifahamike kuwa Super Sami yanafanya safari zake kuanzia mkoani Mwanza kwenda mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Iringa pamoja na Kagera. Mabasi hayo yamekuwa yakimilikiwa na mtu huyu ambaye ni Samson Josia.